Mtazamaji, hivi sasa basi tunaingia kwenye banda la Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa nchini Tanzania, NIDA. Na wenyewe pia wamefika hapa kwa lengo lile lile la kutoa elimu na kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Na wewe mtazamaji basi unapata kupitia kipindi hiki maalumu kabisa, kipindi cha maonyesho ya Nane Nane mwaka 2023. Yupo hapa kiongozi wa banda ambaye anatukaribisha na anatuambia wao mwaka huu wanataka kuwatolea au kuwapa elimu gani Watanzania kupitia maonyesho haya ya Nane Nane. Karibu sana mkuu.
Asante sana. Kwa jina naitwa GEOFREYTENGENEZA, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na msemaji wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Nianze kwa kusema kwamba tumefurahi kupata tena fursa ya kuweza kushiriki katika maonyesho haya makubwa na kuweza kutoa huduma kwa wananchi ambao wanatembelea maonyesho haya na hususan katika banda letu. Wananchi kujisajili kupitia katika mtandao kwa maana ya online registration. Takumbuka kwamba tumekuwa tuna sajili wananchi kupitia wananchi kwenda katika ofisi zetu za usajili wilayani, lakini mwezi wa 12 mwaka jana tulizindua mfumo ama wananchi kuweza kujisajili kwa njia ya mtandao kwa maana ya online. Kwa hiyo tunawasisitiza wananchi na kuwaomba wananchi waweze kujisajili kupitia mtandao badala ya kuja katika ofisi zetu za usajili na kufanya usajili huo. Lengo ni nini? Lengo ni kuwawezesha wananchi kwanza kuondokana na foleni katika ofisi zetu za NIDA, lakini pia vile vile wananchi kupata fursa ya wao wenyewe kuja kujisajili mahali popote alipo kwa urahisi zaidi na kwa usahihi zaidi, kwa sababu wanajaza majina wao wenyewe na taarifa zinazohusu wao wenyewe. Kwa hiyo tunaamini wanapofanya hivyo wenyewe watakuwa wanajaza kwa usahihi zaidi kuliko pengine baadaye angekuja kusema kwamba watu wa NIDA wamekosea jina langu, kwa hiyo ajaze yeye mwenyewe. Lakini pili, usajili unafanyika wakati ambapo ni saa za kazi. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanalazimika kutoka ama kuacha shughuli zao za uzalishaji maji na kwenda katika ofisi zetu kwa ajili ya usajili. Lakini sasa kwa kuzingatia kwamba NIDA tunafanya shughuli zetu kwa kutumia teknolojia na kwa kutumia mifumo, na teknolojia ni teknolojia ya kisasa, na sisi tunasema kwamba ni vizuri twende na utaratibu huo wa teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo tukaanzisha utaratibu wa wananchi kujisajili kupitia mtandao. Sasa ili mwananchi aweze kujisajili anatakiwa kuwa na kifaa ambacho kinamwezesha kuingia kwenye mtandao kwa maana ya kompyuta, kwa laptop ama kompyuta mpakato ama simu janja. Wananchi wengi sana wana simu janja. Kwa hiyo anaingia pale kwenye mtandao, akishapata internet anaandika eonline.nida.go.tz. Akishaandika hivyo basi ukurasa utafunguka utakaomwezesha yeye kuweza kujisajili.